Hello, hey Versity.
Hi. Yes.
Nice to see you again.
Nice to see you too.
Unakaa poa, umekuwa mrembo sana. Urembo inaongezeka.
Thank you. Manze ni support ya wasee.
Can you give us a 360 outfit to at least one? Unakaa poa sana.
Asante.
Nani amekudress?
Nimedressiwa na by Elizabeth.
Elizabeth tena. Elizabeth, you're doing great job.
Manze ni alini support.
All right. So how's life so far?
Siwezi sema iko at least better than yesterday. Yeah.
All right. Cool. Kuna watu wengi sana wana promise nitampea job. Comment section naona imejaa. Watu wana promise job nini nini.
Watu wengi wana promise job but ukikuja kurealize wengi wanadanganya. Unajua kuna mtu tu hapo kwa comment section ana comment tu aonekane anasaidia, but the moment umemDM ama mnaongea unakuta una notice ana job.
All right.
Yeah.
Oh, so they just commenting kufurahisha the
The others. So na hiyo sio poa. Kama unajua uko in real, like uko mreal, kuwa tu mreal.
Right.
Kama ni job unanipea ikuwe tu ni job, kusikuwe na mambo mingi.
Right.
Yeah. You know, siwezi toka kwa shida hiyo ingine alafu nikuje nipatane na shida ingine.
Right.
Yeah, inakuwa ngumu saa zingine.
So hey guys, if you commenting, make sure waambie wakuwe honest.
Manze mkuwe honest. Pia hii watu wana take advantage juu nimesema sina kazi. Siwezi trust everyone. Yeah, mkuwe tu wa true.
Alright. So basi, hey, and what message do you have? Ngoja kwanza, tangu tufanye the interview, has your dad reached out kwanza?
Bado sasa hata
Bado haja reach out. Na unaweza ambia je madads wenye wameacha watoto na wana haja kabisa wewe leo?
kai, yani wewe uko sure unaweza achilia mtoto wako akigrow, the moment amegrow ndo unamhitaji? I don't think it makes sense. Labda mimi for me nikiweza ulizwa, acha nisisemee wengine. For me right now anything like kila kitu go well, I don't think naweza ana deserve vitu mingi. Mwenye ana deserve vitu mob sana ni mwenye amenilea na ni mamangu.
Right.
My dad ana deserve tu kitu yenye yani ya kunileta duniani only. You see, the moment usha kataa mtoto, the moment asha make it in life, atakuwa tu ana look for you just because ulimzaa. Na kama mnataka hivyo, then haibambi, leeni tu watoto wenyu vizuri so that hata wakipatana na mabaya huku nje wako na mtu wa kuface na wa kumwambia. For me, mimi nimegrow nikiwa tu dem. Sikatai tuko madem, but as for me, nasema for me, nikigrow like nikijuanga tu sina baba, sijui vitu mbaya mbaya, sijui kitu mbaya, sina mtu wa kuniambia hii kitu sio mzuri. You see, my mom haizi kuwa, sijui kama una get, kuna power ya dad na kuna power ya mom. Mom ni mtu akiweza kuambia usifanye hii itakuwa easier. Lakini dad akikutolea ukali macho, utagrow ukijuanga, hey, my dad ni mkali, kuna vitu kadhaa nilikatazwa.
I love the security too and protection as well.
Yeah. So you see, for me imekuwa hard kugrow cause unakuta unapatana hata na watu kama hao ma boyfriends nini, mtu anataka kukuharibia tu life, hauna mtu wa hata huwezi sema no cause hujafunzwa kukuwa mharsh ama mhard, kitu kama hiyo.
Right.
So for me imekuwa ngumu sana. So
So we personally unafeel ulimiss sana the dad love?
yeah, the dad love ina matter a lot, acha nikwambie. Na kuna watu wako hapo hivyo wanasema better mimi niko na mama mmoja, hao hawana hata wazazi. I'm very sorry, but at the same time ni ngumu sana pia, haifurahishi kuona mama yako akikula shida pia ukiona na ni single. Kwa hiyo uko tu hapo unaweza furahia mama yako akijinyima food awapatie. It's not easy. So sisi tumegrow design, acha tu niseme ni trauma.
Right.
Yeah, imeni hurt until today. Na najua tu itakuja kufika koma siku moja.
Ushai attend some therapy sessions maybe? Because I feel like you need one.
Kuna hapana, sasa na need one na already nishakapitia. Sidhani itanisaidia mahali cause nishajua hizo vitu zote ni mbaya. Yeye atakuwa tu wa kuni advice, hatakuwa wa kunitoa mahali niko sahi.
Right. So watu wengi wana promise job na as you have said wengi pia wanadanganya, si ndio?
Mm.
Alafu nimeona pia job zingine unaitiwa place ni mbali sana na you must stay around with the mom, right?
Yeah, sahi hata siwezi enda kama uko hapo uko na job ya mbali, sio kukataa naweza kuwa nakataa. You see, nilishasema kwa previous video, my mom she's sick. I have to look after her. So lazima tu nikuwe close to her. So niambie sasa nikienda job kama hiyo ya mbali, ataangaliwa na nani?
Right.
Na home hakuko poa. Sasa lazima nikuwe there for her. Yeah, it's not easy.
Right.
Yeah.
So guys, kama mnamuitia job, muitie job ya karibu. But I was thinking the best idea is setting up a business maybe. Business gani unaweza tamani kufanya wewe?
Mi naweza prefer kuwekea business kwa sababu biashara ni so easier. You see, venye tu nilisema hata saa hii tu mtu anitie kazi itakuwa tu ni the same thing, itakaa ni kujirudia, hakutakosa madharau. You see, business yako peke yako wewe ndio unajua shida inatokea wapi, wewe ndio utajua ulimess wapi. So naweza prefer hata kuweka job ni itakuwa much better cause mimi napenda fashion sana, so I'd rather go with clothes, kitu kama hiyo, boutique hivyo.
Right.
Yeah.
Yeah, guys, if you're watching this, I think the best approach ni kumsetia up a shop and stuff. Itakuwa much better, si ndio?
Yeah.
I think I'm hoping watu watasikiza and we'll discuss more about this. But I think that's the best idea than jobs, you know.
Na watu waache kufocus na negativities. Inani hurt sana. Nasikia tu vibaya cause I make sense, unatoka from kwenye tu umetoka unakuja tu kuharibu, na sasa hiyo unajua focus na kitu real.
Acha the positive side, yeah.
Unaona hii kitu nimesema focus nayo, vitu mbaya ukileta kwa kitu niko serious nayo inani hurt cause unaniongezea another burden ya kudeal nayo. Yeah, I need to heal first. Na na try sana nitoke mali nilisema na nakapitia.
Right.
Yeah. I need my mom akue well, aheal manze, na nitakuwa sawa. It is not easy. Munipeleke pole pole. I don't like it.
All right, so Versity here. We're coming to see you on Tuesday.
Yeah.
I'll be coming with some friends. And yeah, mom bado ni msick sana.
My mom, siwezi sema ni msick design ati ako hospitali amelazwa. Kitu tu amefanya ni hawezi fanya kazi ngumu, hawezi fanya kazi ya kuinama sana, kitu kama hiyo.
Oh, kuna challenges kadhaa.
Yeah, sasa yani mi sijasema kitu bado yani, hamjui kitu inaniumiza walai. Bado sijasema, sijaongea. Na wenye wamenisupport manze, God awa bless, awazidishie zingine na zingine. Na sina complain. Penye nimefika na feel kuna change. Manze ni God, sasa ndasema ni nani? Cause kumekuwa yes na challenges, vita zimekuwa more, but still na stand na hiyo. Kama mamangu ni msick, ni msick, siwezi change.
Sure.
Na watu wanadhania na fake, washasema watakuja kuvisit. I don't think watakosa kuelezea kama ilikuwa fake ama ilikuwa real. So for me, nimeshindwa kuexplainia watu. Kama una feel unanifeel na I know you can.
Okay. Okay. Hey, this is tough actually.
Yeah, imagine ungekuwa wewe mimi. I know ungeshindwa kuhandle. Oh, ni imagine ati nipate mimba za mapema, nimeletea mamangu shida ingine. Jamani, kama imekuwa shida sisi kutulea hivyo vyote na nikimwongezea another burden. Mimi already niko na ulcers. Nikishikwa tu na stress kidogo hata natapika damu sasa. Yani haibambi, yani imekuwa too much. Sitaki kukuwa depressed, msemange ningesema.
Yeah, sure. At least you will speak up mapema, si ndio?
Mi napenda kuongea tu ukweli. Nani anaweza create a scene kama hii, yani mpaka ulie, sidhani.
Haiwezi kuwa bora, si ndio?
Haiwezi kuwa bure, na najua tu one day God atanitendea.
Bora.
Yeah.
So, what's your biggest goal kabisa for life?
Mimi, unaona nikimanage ku afford basic needs, I'll be okay. Hata sitaki ile, yes, I would love to get a better life, but silili hiyo ile sana ati mpaka ni overdo.
Right.
Hii kidogo nimemanage, unajua mi nimegrow tukilack, so I know the pain. Una imagine tu Mkifunga mlango bila kukula anything. So it wasn't easy. I know right now afadhali tu Mungu tu anishushie tu hizi mizigo, nimechoka jamani.
Right. I think there's a better way. We'll just create a pay bill and tutakuwa tuna post kwa kila video, put the pay bill watu wasaidie, si ndio?
Inaweza kuwa much easier cause I will appreciate the little. Cause mimi for me siwezi kuwa naomba hapa because yani usitarajie, usingojee nikuwa nimesema kuna mtu hospitali ama mimi mwenyewe personally mi ni mgonjwa ndio mnifanyie vitu. Hata naweza kuwa tu niko hivi mzima na nisha explain to my previous videos that sijakuwa poa cause hata job imekuwa shida kuget. Hata nikiget sikai. Imekuwa tu na challenges mob, ndio maana nimeshindwa hadi na kusurvive. Na mlisema mtu ajiongee. Yaani naona tu watu wanapost watu after kucommit suicide. Naona sio poa. Mi better tu nijiongee nikiwa mzima, wasiseme ningeongea.
Right. Okay. Girls, if you're watching this, wasichana ndo wanapenda commit suicide, si ati wanapenda, ndo hujipata kwa hiyo situation. So girls, if you're watching this, please don't take your life.
Usijaribu kucommit suicide. Hiyo sio solution. Kuja hata unaweza ni join tuongee. Yaani unaweza ongea, ongea tu kila kitu una feel. Kama ushaiharasiwa na msee, be free. Cause hii dunia hata ukose kuongea tutakuzika bado. Si ati ukiongea na usipoongea kuna mahali tofauti watu wanapelekana. You just speak. Mwenye atakujudge wacha kujudge.
Nice guys. Last message to the people watching you today.
I thank you so much and be blessed. Na wenye wote wamenisupport, yani Mungu asiwahi waacha manzi. Hivyo tu ndio naweza sema.
Nice guys, we out.